Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninakushukuru Bwana kwa kunipa nafasi tena ya kukutana nawe jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya tangu tulipoachana, Bwana amenilinda, Mungu amekuwa pamoja nami na ninaamini ya kwamba Bwana amekuwa pamoja na wewe na atazidi kukulinda na kukutendea mwema. Ninashukuru tena Bwana kwa kunipa siku hii ya kusemezana nawe. Pia nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye unanitazama kupitia chaneli hii ya kwamba lipo tumaini. Ninaamini ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha maisha yako na anaenda kukutendea mema. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninamshukuru Bwana kwa kunipa huduma hii kwa ajili ya kulifundisha kanisa la Bwana na watumishi wa Mungu ili mwili wa Kristo ukaweze kujengwa, na naamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Leo hii ninashukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii ya kusemezana nawe tena, ya kukufundisha neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba Mungu atakuwezesha kusikia na kuelewa kile ambacho Bwana anasema nasi. Leo hii tunaenda kujifunza kuhusu mjue sana Mungu wako ili ukaweze kuwa na amani. Wakati ambapo unapomjua Mungu, vile unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyozidi kuwa na amani. Maana unapomjua Mungu, utajua uwezo ulio katika jina la Yesu, utajua nguvu Mungu alizo nazo, na ninaamini ya kwamba mahali popote utakapokuwa na hitaji, unapomjua Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na naamini ya kwamba utabarikiwa pamoja na mimi katika jina la Yesu. Wacha tuingie katika mafundisho yetu siku ya leo ili tukaweze kuelewa kile ambacho Mungu anasema nasi katika jina la Yesu. Kwa maana naamini ya kwamba Mungu ana makusudi na maisha ya kila mmoja wetu na anatutendea mema. Tutaanza kusoma kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21. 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 Inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani, maana ndivyo mema yatakapokujia. Wakati unapomjua Mungu kwa undani, unapomjua Mungu kwa kina, unapomjua Mungu kwa mapana, unapomjua Mungu kwa marefu, utakuwa na amani na ndivyo mema yatakapokujia. Maana unapomjua Mungu, hakika ukiwa na hitaji, ukimjua Mungu, Mungu atakutana na lile hitaji lake. Maana kuna majina ya Mungu, kuna Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shalom, Mungu wa amani, Mungu mpeanaji. Yaani unapomjua Mungu zaidi ndipo utakapokuwa na amani na ndipo mema yatakapokukujilia. Kwa hiyo inastahili tumjue Mungu kwa uwezo alio nao, inastahili tumjue Mungu kwa ukuu alio nao, inastahili tumjue Mungu kwa nguvu alizo nazo, ili tukaweze kupata mema na ndipo tukaweze kupata na amani. Ukikosa amani, lakini ukimjua Mungu utakuwa na amani. Ukikosa amani, ukimjua Mungu kwa upana utakuwa na amani. Ukimkosa amani, ukimjua Mungu kwa marefu utakuwa na amani. Ukimjua kosa amani, ukimjua Mungu kwa kina utakuwa na amani. Ndiyo tunaona hapa mtumishi wa Mungu anatuelezea kupitia neno la Bwana ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, maana ndivyo mema yatakavyokujia. Kupata mema itategemea na vile unavyomjua Mungu, kupata mema ya Mungu, kupata mema katika dunia hii. Kwa maisha yetu sisi kama Wakristo, kuna jina ambalo tumepewa ambalo limepita majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu uwezo ama nguvu zilizo katika jina la Yesu. Tunaenda kumjua Yesu kwa mapana, tunaenda kumjua Yesu kwa kina, tunaenda kumjua Yesu kwa marefu, ili tukaweze kuwa na amani ndani ya mioyo zetu. Maana unapojua jina la Yesu na uwezo na nguvu zilizo katika jina la Yesu, utakuwa na amani. Bwana Yesu atukuzwe, utakuwa na amani. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kumjua Yesu kwa mapana, kwa marefu na kina, na tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 inasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri na utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu na uweza wake ndani yetu tuliaminio jina lake, tuliaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaambiwa kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili tuweze kujua utukufu na utajiri na urithi ulio katika jina la Yesu, na ubora na ukuu na uweza ulio kwake. Ni lazima tuelewe ubora na ukuu na uweza ulio katika jina la Yesu Kristo. Na ndiye tunaambiwa kwamba macho ya ndani ya mioyo yetu yatiwe nuru, yaweze kuelewa uwezo ulio katika jina la Yesu. Yaani umjue Yesu zaidi ya vile unavyomjua. Umjue Yesu zaidi ya vile ulivyofundishwa, kwa uwezo na ubora na ukuu ulio katika jina la Yesu. Na ndiyo tunaambiwa kwamba tufunguliwe macho ya rohoni yatiwe nuru, ili tuweze kutambua uwezo ulio katika jina la Yesu, ukuu ulio katika jina la Yesu, nguvu zilizomo katika jina la Yesu, uweza ulio katika jina la Yesu. Na hiyo itatendeka nini? Kama macho yetu yatatiwa nuru, tuweze kutambua uwezo ulio katika jina la Yesu. Maana jina la Yesu limebeba uwezo wa majina mengi. Jina Yesu limebeba ukuu, jina la Yesu limebeba nguvu, jina la Yesu limebeba upeanaji, jina la Yesu limebeba uponyaji, jina Yesu limebeba utajiri. Ndiye tunaambiwa kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, ili tuweze kutambua pamoja na watakatifu jinsi lilivyo na ukuu, jinsi lilivyo na uweza, jinsi lilivyo na nguvu. Na ninaamini ya kwamba utakapoelewa hilo, Mungu Bwana wa majeshi atakuwa nawe. Tukisoma hiyo Efeso sura ya 3 mstari wa 18. Waefeso sura ya 3 mstari wa 18 inasema hivi: ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, kwa kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo na upana na urefu na kimo. Uweze kuelewa jinsi jina la Yesu lilivyo kwa upana, kwa urefu na kimo. Kwa hiyo ndio tunaambiwa kwamba tumjue sana Mungu wetu ili tukaweze kuwa na amani. Kwa hiyo unapomjua sana Yesu kwa upana, kwa urefu na kimo, utakuwa na amani. Kwa maana kila changamoto utakazokutana nayo, kila changamoto utakazokutana nazo, ukimjua Yesu kwa upana, ukimjua Yesu kwa kimo, ukimjua Yesu kwa urefu, zile changamoto utaweza kutembea katikati yake na utafaulu, na Mungu atakutetea katika zile changamoto. Maana Kristo akiwa ndani yetu hakuna jambo ambalo litakushinda. Kristo akiwa ndani yako hakuna jambo ambalo litakushinda. Mambo yote yatawezekana. Hakuna jambo ambalo litakuwa ngumu lisilowezekana. Ndiposa tunaambiwa sasa tumjue Yesu kwa mapana, tumjue Yesu kwa marefu na tumjue Yesu kwa kimo. Usijue tu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, jua Yesu ni zaidi ya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uelewa, lazima uelewe hilo. Lazima uelewe hilo ya kwamba Yesu ni zaidi ya Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumjue sasa kwa kimo, kwa mapana na kwa refu. Hebu tuangalie sasa tutamjuaje kwa mapana. Jambo la kwanza, tumwangalie Yesu ni nani katika maisha yetu. Yesu ni Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Yaani ni Mungu alikuja kukaa na wanadamu. Yesu ni Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Tutaiona katika kitabu cha Matthew chapter 1 verse 23. Matthew chapter 1 verse 23. Tunapoendelea kujifunza hilo neno, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Matthew chapter 1 verse 23. Nitasoma.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto, naye atamwita jina lake Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ndani yako, mjue kwamba uko na Mungu ndani yako. Yesu akiwa ndani Yesu, ukiwa na Yesu upo na Mungu ndani yako, maana ni Emanueli. Kwa hiyo unapompokea Yesu katika maisha yako, unapomfungulia milango anaingia maishani mwako, ni Mungu anaishi ndani yako. Na ndiye tukaambiwa kwamba ni Mungu pamoja nasi, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mjue Yesu kama ni Mungu pamoja na mimi. Mahali popote unapotembea ukiwa na Yesu, ni Mungu yuko ndani yako, anaishi ndani yako. Unaposoma hata Isaia, unaweza kujisomea kwa wakati wako. Isaia chapter 7 verse 14, ya kwamba inaelezea kuhusu kutabiriwa kwa Yesu vile atakavyozaliwa, ya kwamba mtoto atazaliwa mwanamume, jina lake ataitwa Yesu, naye jina lake ataitwa Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni Mungu pamoja na sisi. Unapolitaja jina Yesu ni Mungu yuko pamoja nawe. Unapokuwa na Yesu ndani yako, ni Mungu yuko ndani yako, anaishi pamoja na wewe, anatembea pamoja naye. Ndio maana unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 nasema kwamba tazama nasimama mlangoni ninabisha hodi, mtu akiisikia sauti yangu na afungue mlango, nitaishi pamoja na yeye, nitakula pamoja na yeye, nitatembea pamoja na yeye. Kwa hiyo tunaona kwamba ukiwa na Yesu ni Mungu yupo ndani yako. Elewa hilo mpendwa, katika jina la Yesu. Na kukumbusha tena, ukiwa na Yesu ni Mungu yupo ndani yako. Maana yake tumeambiwa kwamba jina lake anaitwa Emanueli. Emanueli maana yake ni kwamba ni Mungu pamoja na sisi. Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo ni lazima ukiwa na Mungu akiwa ndani yako, Mungu akiwa anaishi pamoja na wewe, ni lazima sasa uchague yale mambo ambayo utakayofanya ili Mungu aliye ndani yako aweze kwenda pamoja na wewe. Yale mambo utakayowaza ili Mungu aliye ndani yako aweze kwenda pamoja na wewe. Kwa hiyo Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Tunamuona hapo kwa upana Yesu kuna urefu na kimo ya kwamba Yesu ni Emanueli, maana ni Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ni Mungu pamoja na wewe. Ni jambo la kujivunia mpendwa, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kumshukuru na kumtukuza Mungu. Unajua kuna lugha ilikuja hapa Kenya inasema kwamba ninajivunia kuwa Mkenya. Na wewe uliye Mkristo sema ya kwamba ninajivunia kuwa Wakristo, kwa maana ukiwa na Yesu ni Mungu ako ndani yako, ni Mungu pamoja na wewe. Emanueli, Mungu pamoja na wewe. Jambo la pili, tumjue Yesu kwa upana. Yesu ni mlango wa kondoo. Tutaona kitabu cha John chapter 10 verse 7. Yesu ni mlango wa kondoo. Yohana sura ya 10 mstari wa 7. Tutasoma sura mstari wa 7 na wa 10 na 10 na wa 10 na wa 9, mstari wa 7 na wa 9. Inasema hivi: basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Amini amini nawaambieni. Hapo ni Yesu anaongea na wanafunzi wake. Anasema amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu anajiita yeye ndiye mlango wa kondoo. Yeye ndiye mlango. Wewe ambao umeokoka, umemwamini Yesu Kristo, umefunguliwa mlango wa kuwa mwana wa Mungu. Yesu ndiye mlango wako. Ni Yesu alikufungulia mlango. Wewe ambao unataka milango yako ifunguliwe ya kazi, jua kwamba ukiwa na Yesu una mlango. Hakuna mahali ambapo utafika kwamba ukose kufunguliwa milango. Maana Yesu anasema kwamba yeye ndiye mlango wa kondoo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Wewe ambaye umemwamini Kristo, ulimwamini Yesu kupitia mlango ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndimi mlango. Kwa hiyo tunaweza mtambua Yesu kama mlango ambao ametuonyesha njia ya kwenda kwa Baba.
Mlango ambao wa kutupeleka, ametufungulia mlango wa kwenda kwa Baba. Kwa lugha nyingine ambayo inaeleweka, Yesu anasema amini amini nawaambia. Amen. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Ukisoma hapo chapter 9 inasema hivi, mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema hata mimi ni ndimi mlango, mtu akiingia kwangu mimi ataokoka na atapata malisho. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu ni mlango. Mahali popote milango ilipofunguka, ukiwa na Yesu uko na mlango mkuu. Anaweza kufungua milango iliyofungwa kwa sababu yeye ndiye mlango. Mambo yale yaliyofungika kwako, unaona pana mlango, hauwezi kupita. Jua kwamba kuna Yesu Kristo ambaye anasema yeye ndiye mlango, anaweza kukufungulia huo mlango. Maana kuna mambo unaweza kosa kwamba unajua mlango unatumika wa kuingia kwa nyumba, mlango unatumika saa ingine wa kupata kazi, mlango unatumika saa ingine wa kupata fedha, mlango unatumika wa kupata mke, wa kupata mume, wa kuanzisha biashara. Kwa hiyo tukiwa na Yesu tumepata mlango wa kuanzisha biashara. Tukiwa na Yesu tumepata mlango wa kupata mke ama mume. Tukiwa na Yesu tumepata mlango wa kupata fedha. Ukiwa na Yesu umepata mlango wa kupata kazi. Maana anasema ya kwamba yeye ndiye mlango wa kondoo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yeye ndiye mlango wa kondoo. Ukiingia kwa Yesu utapata malisho. Amen. Utapata malisho mpendwa. Kwa hiyo tunaweza ona hilo jambo la tatu ya kwamba Yesu, la pili, Yesu anasema kwamba yeye ndiye mlango wa kondoo. Mlango. Mahali ambapo umefika mahali ukaona kwamba hakuna mlango, jua kwamba ukiwa na Yesu kuna mlango. Mahali ambapo umefika ukaona kwamba hapana mlango, jua kwamba ukiwa na Yesu pana mlango. Kwa sababu gani? Yesu anasema yeye ndiye mlango, atakufungulia mlango na utapita katika jina la Yesu, na utapokea ushindi na utapata kile ambacho ulikuwa unatafuta. Vitu vyote ambavyo vimefungiwa mahali, ukiwa na Yesu ana uwezo wa kufungua mahali pale na kutoa zile baraka zako, kwa maana yeye ndiye mlango. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Milango ile iliyofungwa, Yesu ana uwezo wa kuifungua, kwa maana yeye ndiye mlango mkuu. Anajiita kwamba mimi ndiye mlango. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jambo lingine la tatu, tumtambue Yesu kwa upana na urefu na kina kama Yesu ni mchungaji mwema. Yesu ni mchungaji mwema. John chapter 10 verse 11. Hapo chini tu, Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, sio mchungaji wa mshahara. Maana anasema mchungaji wa mshahara anapokuwa anachunga kondoo, akiona mbwa mwitu anatoroka, anawacha kondoo, na mbwa mwitu anawakamata kondoo na anawatawanya. Kwa hiyo mtambue Yesu kama mchungaji mwema. Mchungaji mwema. Hata kama kanisani kwako mchungaji hakujali, kuna yule mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo anakujali. Hata kama pale kanisani kwako mchungaji haendi vile Mungu anavyotaka, kuna mchungaji mwema. Unaye mchungaji. Wacha nikwambie jambo la kwanza, mtumishi unayenisikiliza mahali popote, mchungaji wa kwanza katika maisha yako ni Yesu Kristo, sio yule wa kanisani. Yule wa kanisani amewekwa pale na Yesu kukuonyesha njia za Yesu, lakini wa kwanza ni Yesu Kristo. Ndiye Yesu anajiita kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Mimi tangu nianze kusikiliza neno la Mungu na watumishi wa Mungu, sijawahi kusikia mchungaji anasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema.
Bwana Yesu atukuzwe. Sijawahi sikia mchungaji anasema hivyo, mimi ndimi mchungaji mwema. Lakini Yesu anasema hapa John chapter 10 verse 11 ya kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa hiyo mtambue Yesu kwa upana na urefu na kina kama mchungaji wako mwema. Hata kama pale kanisani unaona kwamba eti wakujali, umeenda pale wakujali, hawajakuombea, hawajafanya nini, jua kwamba una mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo, na anasema hawezi kukuacha. Maana Yesu Kristo anasema kwamba yeye sio mchungaji wa mshahara. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye sio mchungaji ambaye anachunga kondoo ndiye alipwe. Hapana. Yeye Yesu Kristo anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema zaidi ya mchungaji wa mshahara. Yesu hawezi kukuacha. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini mchungaji wa mshahara atakuacha. Kwa sababu gani? Kondoo sio kitu kwake. Yesu anakudhamini, ndiye anajiita kwamba yeye ndiye mchungaji wako mwema. Anakuchunga kwa wema, anakuelekeza kwa mema, anakuelekeza mahali ambapo panafaa. Hana unafiki ndani yake, hataki fedha zako. Maana kuna wengine, wachungaji wengine wanataka mfuko wako, lakini huyu hataki fedha zako. Anataka tu upeane maisha yako kwake, ujipeane kwake, ndiposa aweze kuwa mchungaji wako mwema. Anajiita kwamba, turudie hapo John chapter 10 verse 11 inasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Dhihirisho ya kwamba Yesu ni mchungaji mwema, alijitoa hata uhai wake kwa ajili ya kondoo. Aling'ang'ana kututoa katika mbwa mwitu ambao walitaka kuturarua, huyu mbwa mwitu ambaye ni shetani. Bwana Yesu atukuzwe. Maana anasema mchungaji wa mshahara wakati anapochunga kondoo akimuona mbwa mwitu anatoroka. Wacha nikuambie mpendwa, kuna mambo yanaweza kutendeka katika hii dunia hata mchungaji wako akukane, mchungaji wako atoroke, lakini Yesu akiwa mchungaji mwema hawezi kukuacha. Kuna mahali inaweza kufika mchungaji wako aseme nimeshindwa, nimefika hapo, nimesarenda, lakini Yesu akiwa mchungaji mwema hawezi kusarenda. Unajua, unaweza pelekea mchungaji mahitaji mpaka achoke na wewe, aseme hata kama atakuambia aseme na huyu amenichosha, kila siku analeta mahitaji tofauti, kila siku anakuja ananisumbua mahali hapa, kila siku ananiletea mizigo yake. Lakini Yesu hakuna siku utapeleka mizigo kwake achoke na wewe, kwa sababu yeye ndiye mchungaji mwema. Yesu amejipeana kwetu kama mchungaji mwema na akajitoa uhai wake kwa ajili yetu. Anasema yeye siyo mchungaji wa mshahara, ni mchungaji mwema. Kwa hiyo mjue Yesu kama mchungaji mwema kwako, mwelewe Yesu, mtambue Yesu kama mchungaji mwema kwako. Hata dunia inapokataa, wachungaji wa dunia hii wanavyokukataa, wachungaji wa dunia hii wanavyokuweka kando, elewa kwamba una mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiposa mtumishi wa Mungu Daudi, unaposoma Zaburi 23, anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hebu tuende Zaburi 23 hapa. Zaburi 23, Zaburi 23 mara moja hapo tuelewe vile Daudi mtumishi wa Mungu alivyoomba. Zaburi 23 mstari wa kwanza, tutaanzia verse 1. Haleluya, haleluya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye mchungaji mwema, hatapungukiwa na kitu. Daudi alitambua kwamba ninaye mchungaji mwema ambaye sitapungukiwa na kitu. Yesu anapojiita kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, hakika hautapungukiwa na chochote ukiwa na mchungaji mwema. Hata kama unapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, ukiwa na Yesu ni mchungaji mwema. Usiogope unapopita katika hatari. Usiogope maadui wako ambapo wanainuka juu ya maisha yako.
Kwa sababu upo na mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo, hata kuacha. Unajua, acha nikwambie, mnaweza kutembea na mchungaji wako kanisani ama rafiki yako, mnatembea naye njiani, hatari inapookoa inakuwa ni kila mtu ajisaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kila mtu ajisaidie. Lakini unapotembea na Yesu akiwa ndani yako, inapofika mahali pa hatari, sio kila mtu ajisaidie, ni Yesu anakuprotect, anakulinda. Ndiye maana Daudi anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, hata kama nitapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa yale mabaya, kwa maana ninaye mchungaji mwema ambaye ananichunga. Mchungaji mwema ambaye hakimbii wakati anapokutana na hatari, hakimbii wakati ambapo mambo yanapokuwa magumu, hakimbii wakati ambapo mbwa mwitu anapovamia kondoo. Anapambana na wale kondoo na anawatoa nje ili kondoo zake ziweze, anapambana na yule mbwa mwitu na kumtoa nje ili kondoo ziweze kuwa safe. Kwa hiyo amini, muamini Yesu kama mchungaji mwema katika maisha yako. Mjue Yesu. Nikiwa na Yesu, ndugu yangu na dada yangu, mama yangu unayenisikiliza, ukiwa na Yesu unaye mchungaji mwema. Unaye mchungaji mwema, anakuchunga, atachunga watoto wako, atachunga bwana wako. Usiwe na hofu ya kwamba bwana wangu sio mwaminifu, kwa sababu ukiwa na Yesu akiwa mchungaji mwema, atachunga bwana wako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Yesu tumuelewe kama mchungaji mwema. Tuangalie jambo lingine. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Tutaiona hapo John chapter 14 verse 6. Inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tunaona hapo Yesu anasema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mahali ambapo umekosa njia, ukiwa na Yesu utapata njia. Mahali ambapo umekosa ukweli, ukiwa na Yesu utapata ukweli. Mahali ambapo umekosa amani, ukiwa na Yesu utakuwa na amani. Ndio Yesu akasema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Mahali ambapo umekosa uzima, ukiwa na Yesu utapata uzima. Kwa hiyo mwelewe Yesu ya kwamba ni njia. Mahali ambapo njia zako zimefungika, Yesu anaweza kufungua. Ukiwa na Yesu, jua kwamba mahali ambapo pamekosekana ukweli, ukiwa na Yesu pana ukweli. Mahali ambapo pamekosekana uzima, biashara imekosa uzima, mwili wako, afya ya mwili wako imekosa uzima, familia yako imekosa uzima, fedha zako zimekosa uzima, ukiwa na Yesu utapata uzima. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ukiwa na Yesu utapata uzima. Ndiye anasema yeye ni njia. Mtambue Yesu kama njia katika maisha yako. Mtambue Yesu kama ukweli, hata kama ukweli umefichwa chini, ukweli umefunikiwa chini. Ukiwa na Yesu lazima ukweli utajidhihirisha. Uzima umekosekana kwa afya ya mwili wako, umetembea hospitali zote, umezunguka hospitali zote, hakuna uzima wa afya ya mwili yako. Ukiwa na Yesu utapata uzima. Ukiwa na Yesu tambua kwamba ndiyo, hata kama madaktari wameniambia hii, lakini kuna uzima. Wamekuambia kwamba hautaishi, utaishi miaka fulani ufe. Wajua kwamba Yesu akiwa ndani yako utakuwa na uzima. Kazini wamekataa, wametoa maneno yasiyokuwa ya ukweli, wamekusingizia maneno ambayo si ya kweli na haki. Ukiwa na Yesu jua kwamba ukweli utapatikana. Uko na ukweli ambaye ni Yesu Kristo, atajidhihirisha ukweli wake, atafunua ukweli wake, kwa maana anasema ya kwamba yeye ni njia, yeye ni ukweli, naye ndiye uzima. Ndugu yangu na dada yangu naye nisikiliza katika jina la Yesu. Yawezekana wewe ni mfanyabiashara, umekosa njia katika biashara yako, umekosa njia kwa familia yako, kwa watoto wako. Kuna jambo ambalo linakusumbua, umetafuta jawabu ukakosa. Leo hii elewa kwamba ukiwa na Yesu ndani yako una njia, una ukweli na una uzima. Ni Yesu alijiita mwenyewe ya kwamba mimi ni njia, mimi ni ukweli na mimi ni uzima. Umepata ukweli na umepata uzima. Ukiangalia Waebrania sura ya 10 mstari wa 20. Hapo hapo tu Waebrania sura ya 10 mstari wa 20. Hebrew chapter 10 verse 20 inasema, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai Ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Njia ambayo Yesu alituanzia iliyo hai, iliyo na uzima, iliyo mpya, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Unajua zamani hungeweza kwenda kuomba kwa Mungu direct, lazima ungepitia mahali kuhani aombe ndiye aingie pale patakatifu pa watakatifu ndio aweze kukuombea. Lakini Yesu alikuja kupasua ile njia ya kwamba tuna uwezo wa kwenda kwa Baba direct. Una uwezo wa kuongea na Mungu direct. Ndio tunaambiwa njia ile ambayo ilipatikana kupitia mwili wake Yesu kwa pazia kupasuka katikati. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ni njia, yeye ni ukweli na yeye ndiye uzima. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ukiangalia tu Matthew, tutarudi tena hapo tuangalie Matthew chapter 11 verse 27. Matthew chapter 11 verse 27 inasema hivi: Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Bwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemea na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo Yesu anasema kwamba amekabidhiwa vyote na Baba yake. Hakuna mjuaye Bwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana. Na anasema tuje kwake sisi sote ambao tumesumbuka na kulemewa na mizigo, na yeye atatupumzisha. Kwa hiyo kile kitu ambacho Yesu anasema kwamba akiwa njia, tupelekee ile mizigo, yale mambo yaliyokuwa magumu kwetu, na yeye atatupumzisha katika jina la Yesu. Tukiangalia jambo lingine, Yesu ni ufufuo, na tutaiona katika kitabu cha John chapter 11 verse 25 inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yesu anasema kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Yule ambaye anamwamini hata kama amekufa atakuwa anaishi. Unajua, wakati mtu maisha yake anapoishi hapa duniani, kama ulimwamini Yesu Kristo, hatusemi kwamba mtu huyu amekufa, tunasema kwamba amepumzika, amelala. Maana Yesu anasema yule anayemwamini hata kama akifa ataishi. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ufufuo. Mambo yale yanayotaka ufufuo katika maisha yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa mke wako, kwa marafiki zako, kwa ukoo wako, yale mambo yanayotaka ufufuo, mukimfungulia Yesu mlango ambaye anasema kwamba yeye ndiye mfufuo na uzima, yatapokea ufufuo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Inji ile ambayo tunataka ufufuo, tukimfungulia Yesu mlango, inji itakuwa na ufufuo, itakuwa na revival. Kwa Yesu anasema kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Yesu akawaambia, mimi, unasikia vile anavyojiita, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi ufufuo, huo ufufuo na uzima. Yesu anasema kwamba yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Yule anayemwamini hata kama akifa atakuwa anaishi. Kwa hiyo mtambue tena Yesu kama ufufuo katika maisha yako. Yale mambo ambayo yanakukatisha tamaa ya kwamba yamekufa, ukiwa na Yesu hayajakufa, una ufufuo ndani yako. Biashara zile ambazo unaona zimeanguka, ukiwa na Yesu elewa kwamba hazitaanguka, kwa sababu una ufufuo ndani yako. Una yule mwenye ufufuo, ana uwezo wa kufufua biashara, ana uwezo wa kufufua familia, ana uwezo wa kufufua mwili wako ukiwa afya yako sio nzuri, ana uwezo wa kufufua watoto wako wakiwa wametoka katika njia za Mungu, wakiwa ambao hawaeleweki, ana uwezo wa kufufua kazi yako, ana uwezo wa kufufua maisha yako ya kiroho. Ndiye anasema kwamba mimi ndio ufufuo na uzima. Usikate tamaa ukiwa na Yesu, kwa maana una huyo Bwana wa ufufuo na uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Yesu anasema kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Kwa hiyo yule anayemwamini hata kama akifa atakuwa anaishi. Mambo yale ambayo yamekufa ukiwa na Yesu Kristo yatakuwa na ufufuo. Ukiwa na Yesu, muite huyu mfalme, huyu Bwana wa ufufuo ambaye ni Yesu Kristo. Na naamini ya kwamba Bwana wa majeshi atajidhihirisha kwa maisha yako. Jambo lingine, Yesu tumtambue kama mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa amani. Isaia sura ya 9 mstari wa 6. Mfalme wa amani. Kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, amepata mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Unajua, mara nyingi tumekosa amani katika maisha yetu. Wewe mama umekosa amani kwa nyumba yako, kwa ndoa yako, umekosa amani kwa watoto wako. Ukiwa na Yesu, tambua kwamba una mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa amani. Jambo muhimu kwa maisha ya binadamu. Kitu cha kwanza katika nchi ni amani. Nchi ikiwa na amani, yale mambo yote yanayotakikana yatafanyika. Kutakuwa na chakula, watu watafanya biashara vile wanavyostahili. Kutakuwa na kila kitu ambacho kinatendeka katika nchi kwa amani. Nchi ikiwa na amani, ndiye tunaambiwa kwamba Yesu ni mfalme wa amani. Na mfalme wa amani akiwa ndani yako, wakati unapohitaji amani, wakati ambapo mambo yanapoenenda vile ambavyo hukutarajia. Unajua, huwa mara nyingi tunavunjika moyo, tunakosa amani. Unakuta kama ni mama anakosa amani kwa sababu ya ndoa yake imekuwa na mvurugano, kwa sababu ya watoto wake. Kama ni ndugu anakosa amani kwa sababu ya mke wake ama watoto wake. Kama wewe ni mfanyabiashara unakosa amani kwa sababu umejaribu kufanya kila kitu ikashindikana, lakini ukiwa na Yesu Kristo tambua kwamba una mfalme wa amani. Muite huyu mfalme wa amani, enda mbele zake, mwambie Yesu, wewe ni mfalme wa amani. Naomba amani kwa maisha yangu, kwa kazi ya mikono yangu, kwa familia yangu, kwa moyo wangu, niweze kuwa na amani, kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Yaani ukiwa na Yesu unaongozwa na mfalme wa amani, sio dikteta, sio Idi Amin. Idi Amin hakuwa mfalme wa amani, alikuwa anaua watu, lakini hapa tuna Yesu ambaye ni mfalme wa amani. Yesu anapoingia katika familia yako, kwa boma yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, ukimruhusu Yesu aingie, kutakuwa na amani. Usifungulie milango mingine maadui waingie, fungulia Yesu mlango ambaye ni mfalme wa amani. Mkaribishe huyu mfalme wa amani katika familia yako. Mkaribishe huyu mfalme wa amani kwa mume wako. Mwite huyu mfalme wa amani kwa kazi yako ili uweze kuwa na amani. Mwite huyu mfalme wa amani kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa bwana wako ili uweze kuwa na amani, kwa sababu anasema yeye ndiye mfalme wa amani. Unapotembea njiani, usikutane na jambo likakuvunja moyo, usikutane na jambo likakukatisha tamaa. Kwa sababu gani? Unaye mfalme wa amani. Tumeambiwa hapo mbeleni kwamba tumjue sana Mungu wetu ili tuwe na amani. Kwa hiyo unapojuana na huyu mfalme wa amani, wakati unapotembea, wakati unapokutana na mambo hayawezi kukuvunja moyo, kwa sababu unaye mfalme wa amani. Amen. Unaye mfalme wa amani. Tukiangalia Waefeso sura ya 2 mstari wa 14. Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 inatuelezea tu hilo jambo hilo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa maana yeye ndiye amani yetu. Hilo ndio pointi langu. Kwa maana Yesu ndiye amani yako. Yesu ndiye amani yako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yeye ndiye amani yako. Mahali ambapo unahitaji amani sio kwenda kwa kilabu. Unajua kuna watu ambao wanasema kwamba washa niende kumeza moja ndio niweze kupata amani. Unajiongezea matatizo makubwa. Washa nikagonge moja ndio niweze kutoa stress. Unajiongezea matatizo zaidi. Kwa hiyo ukitaka amani, mkaribishe huyu mfalme wa amani aingie maishani mwako. Maana yeye ndiye amani yetu. Amani yetu haiko kwa pombe, amani yetu haiko kwa pesa, amani yetu iko kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa amani. Utapata amani ukiwa na Yesu. Kuna wengi walio na fedha lakini hawana amani. Lakini kuna wengi walio na chakula lakini hawana amani. Wana mavazi ya kila aina lakini hawana amani. Kwa hiyo mkaribishe huyu mfalme wa amani katika maisha yako. Mutambue. Ukihitaji amani, jua kwamba ninaye mfalme wa amani, maana yeye ndiye tunaambiwa kwamba yeye ndiye amani yetu. Yesu ndiye amani yako mpendwa, ndugu yangu, dada yangu, Unayenisikiliza katika Bwana, Yesu ndiye amani yetu. Yesu ni mfalme wa amani. Tunaambiwa kwa maana kitabu cha Waefeso chapter 2 verse 14 ya kwamba yeye ndiye amani yetu. Kwa hiyo mkaribishe huyu amani, mfalme wa amani katika maisha yako. Akiwa katika maisha yako, ukimtambua Yesu kama ndiye mfalme wa amani, utakuwa na amani. Hakuna jambo litakuwa nzito ambalo litakushinda, na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi atainuliwa kupitia hilo. Tunapoenda kumalizia, tuangalie mwisho. Yesu ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Tutaona kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 14. Yesu ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Revelation chapter 17 verse 14. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yesu ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Ukiwa na Yesu, unajua mfalme kazi yake ni kuamuru na mambo yanatendeka. Mara nyingi mfalme anapotaka jambo litendeke huwa anaongea, na kuna wale wa kutekeleza yale ambayo mfalme ameongea. Hapa tunaambiwa kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Yesu yuko juu ya mabwana wote hapa duniani. Hata pale kazini unapofanya kazi, ni Bwana amekuajiri. Elewa kwamba huyu ni Bwana ameniajiri. Hata kama hafanyi kama inavyostahili, kuna Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo. Ukiwa mahali popote kanisani, kuna Bwana, lakini kuna Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo, na kuna mfalme wa wafalme. Hata kama katika nchi yako hakuendi vile inavyostahili, haufanyiwi vile unavyotakikana, jua kwamba kuna mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hata wafalme wa dunia hii kila goti litapigwa, hata liwe la mfalme wa nchi gani, kila goti litapigwa mbele za Yesu. Hakuna mfalme atakayekuwa mfalme mkubwa juu ya mfalme wa Yesu. Hakuna mfalme atakayekuwa zaidi ya Yesu. Hata wafalme wote wa dunia hii, unasikia wa Amerika, wa UK, wa nchi gani, watapiga magoti mbele ya Yesu, watainama mbele za Yesu. Ndiye anasema kwamba yeye ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mfalme wa wafalme. Wafalme wote wa dunia hii wako chini ya ufalme wa Yesu Kristo. Mabwana wote wa dunia hii wako chini ya Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, jua kwamba nina Bwana wa mabwana. Hata kama nimeajiriwa na bwana mwingine hapa, siwezi kufuata sana mambo yale anayoniambia ya upotovu, maana unaweza kuajiriwa na mabwana wengine, wale mabwana wakakupoteza, wakakuelekeza katika njia zisizofaa. Elewa kwamba kuna Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo, na ni huyo ndiye ninastahili kumtii wa kwanza. Kwa hiyo yule Bwana wa mabwana wa kutii wa kwanza ni Yesu Kristo. Ukimtii Yesu Kristo akiwa Bwana wa mabwana, naamini ya kwamba hata hawa wa duniani hawatakuwa na nguvu kuliko Yesu Kristo. Ukimtii Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme, hata hawapa duniani hawatakuwa na nguvu kuliko Yesu Kristo. Kwa hiyo uelewe kwamba ukiwa na Yesu una Bwana wa mabwana na una mfalme wa wafalme. Mkaribishe huyu Bwana wa mabwana katika maisha yako, tembea naye huyu Bwana wa mabwana na huyu mfalme wa wafalme, ndiposa uweze kuwa na salama. Kwa maana tumejua kuambiwa kwamba tumjue sana Mungu wetu ili tuweze kuwa na amani. Nasema mjue sana Yesu uweze kuwa na amani. Mjue Yesu kwa upana, mjue Yesu kwa kimo na umjue Yesu kwa urefu ili uweze kuwa na amani. Mtambue Yesu kama mfalme wa wafalme. Japokuwa tuna wafalme hapa duniani, kuna mfalme wa wafalme. Utaenda kwa Yesu mwambie, kwa sababu mfalme wa dunia hii alisema hivi, njia ya kulipotosha nikaifuata. Na Yesu atakwambia, mimi ndiye nilikuwa mfalme juu ya ufalme wako, kwa nini hukusikia mimi kama mfalme mkuu? Utaenda kumwambia Yesu, kwa sababu bosi wangu alikuwa ni bwana wangu, aliniamuru nifanye vile ambavyo haistahili. Yesu atakwambia, mimi ndiye nilikuwa bwana wa mabwana, kwa hiyo ungestahili usikie kile changu kuliko kile cha yule ambaye ni bwana wako wa pale duniani.
Na naamini ya kwamba tutakapotenda hivyo tutabarikiwa katika jina la Yesu. Wacha nikakuombee, na naamini ya kwamba Bwana amekuwezesha kuelewa jambo katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu umesema nasi ya kwamba tukujue sana Bwana ili tukaweze kuwa na amani, na ndipo tutakapopata mema katika nchi hii na katika dunia hii Bwana. Tunakushukuru Yesu kwa sababu tumekutambua kwa urefu, kwa upana na kimo, ya kwamba wewe ni mchungaji mwema, ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, ya kwamba wewe ni mlango, ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa falme Bwana. Baba, tunakuomba Roho Mtakatifu akatuongoze wakati tunapokutana na changamoto za kimaisha, tukaweze kuelewa kwamba tunaye mchungaji ambaye anatuchunga usiku na mchana, hawezi kutuachilia Bwana. Hata maadui wanapokuja hawezi kutuachilia, maana umesema Yesu, ukiwa mchungaji mwema, mbwa mwitu anapokuja Bwana, wewe huwezi kutuachia Bwana, unatoa hata uhai wako kwa ajili yetu Bwana. Ni asante kwa sababu ulitupenda hata ukakufa msalabani kwa ajili yetu Bwana, ili kila akuaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Baba, ninaombea ndugu aliye ambaye ni mtazamaji na ananisikiliza katika kipindi hiki Bwana. Ninakuomba Yesu kamsaidie Bwana, akaweze kukujua kwa upana na kwa urefu na kimo Bwana, ili akaweze kuona utukufu wako Bwana. Maana tutakapokujua kwa njia hiyo Bwana, lolote utakalokutana nalo katika dunia hii Bwana halitatushinda na halitatuweza Bwana, kwa sababu Mungu tumekutambua kwa upana na kwa urefu na kimo Bwana. Naombea vijana, naombea wazee, naombea wamama, naombea familia Bwana, naombea pia wafanyabiashara Bwana. Naomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nao, ukawawezeshe wakaweze kukujua sana, ili wakaweze kuwa na amani, ndiposa Bwana wakaweze kuona utukufu wako. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa maana Kristo umesikia na unaenda kutenda hayo. Naomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Shalom. Amen.